Karibu mtazamaji wa ZinjibarTV katika kipindi hiki, kipindi ambacho tunakuwa unapata nafasi ya kuona watu mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali za serikali na zile ambazo si za kiserikali. Tunapata nafasi ya kuweza kualika watu mbalimbali hapa na kuja mawili matatu, lakini kama kawaida mimi naitwa Saumu Hamisi ambaye nakuendeshea kipindi hiki. Karibu, kipindi ni Nafasi Yako. Nataka kumjua leo tumebahatika kukuletea nani katika studio zetu, basi twenzetu moja kwa moja ili tuweze kumjua mgeni wenyewe ni nani na anatoka wapi na ana nafasi gani, pia atakuja kujitambulisha mwenyewe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali? Hatupeani mikono kutokana na basi karibu sana katika studio zetu za ZinjibarTV.
Nzuri. Naam, alijua inshallah. Haina shida. Asante sana, nashukuru sana.
Mtazamaji anataka kukufahamu wewe ni nani na unatoka wapi na una nafasi gani pia mpaka kufika hapa, labda ni kitu gani ambacho umekuja kutuletea.
Ndio. Nimewaletea leo. Asante. Mimi kwa jina naitwa Omar Saidi Omar, ni afisa uhamasishaji mpango wa taifa damu salama, au wanaita kitengo cha benki ya damu ambacho kiko Sebleni jirani na nyumba za wazee. Kitengo chetu au taasisi yetu iko chini ya Wizara ya Afya na tunafanya kazi kama tunavyosema, tuko pale Sebleni, na kazi kubwa ya taasisi yetu ni kuhamasisha jamii juu ya swala zima la uchangiaji wa damu kwa hiari.
Naam, vipi labda unaweza ukatuambia ni mikakati gani ambayo mmejipanga kuhakikisha kwamba kweli hii damu salama inapatikana na inakuwa ni salama kweli kweli?
Asante sana. Taasisi yetu, labda turudi nyuma kidogo, kwa mara ya kwanza leo kwenye studio yetu, nitoe historia tu ndogo.
Historia.
Asante. Taasisi yetu au kitengo chetu kinaitwa Mpango wa Taifa Damu Salama, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa National Blood Transfusion Services. Kitengo chetu kama nilivyosema kiko chini ya Wizara ya Afya na tuko Sebleni jirani na nyumba za wazee. Hiki kitengo au taasisi imeanzishwa tangu mwaka 2005. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba takriban tuna miaka 15 sasa hivi tuko katika shughuli zetu hizi. Kazi kubwa na madhumuni makubwa ya kuanzishwa kwa taasisi hii ni kuhamasisha jamii juu ya swala zima la uchangiaji wa damu kwa hiari. Kwa nini uchangiaji wa damu wa hiari? Huu uchangiaji wa damu wa hiari ndio ule utakaoletea damu kuwa salama, kwa sababu mtu atakuwa amechangia mwenyewe kwa hiari yake. Sasa akiwa amechangia kwa hiari yake, ina maana kwamba lolote atakaloulizwa, lolote atakalotakiwa alifanye, basi atalifanya kwa moyo, kwa sababu ni tayari analifanya kwa hiari. Kwa hiyo hili litapelekea sasa kupata damu salama, tofauti na zamani, kwa sababu kama nilivyosema tumeanza mwaka 2005. Je, huko nyuma tulikuwa tunafanyaje? Huko nyuma kulikuwa na utaratibu ule wa jamaa au ndugu au wanajamii kwenda kuchangia damu baada ya kuwa mgonjwa yuko hospitali. Na wakati mwingine mtu unabidi kulazimishwa, inakuwa tena sio hiari, kwa sababu pengine anayetokea pale kuugua ni mtu wako wa karibu. Pengine anaweza kawa mke wako, anaweza kawa mama yako, baba yako au mwanao au mtu wa karibu kabisa ambaye unakuta kwamba amekugusa kwa njia moja ama nyingine. Hili lilikuwa linapelekea kwa wakati ule watu kuchangia damu ambayo tunasema haikuwa salama. Kwa nini? Kuna baadhi ya wachangiaji na imeshatutokea kwamba alikuwa anajali zaidi kuchangia damu kuliko ile afya yake. Kwa hiyo wakati mwingine anakuwa na matatizo fulani ya kiafya ambayo kiutaratibu wetu hutakiwi kuchangia damu. Lakini kwa yeye kutokana na mazingira aliyokuwa nayo inabidi anaficha. Matokeo yake baada ya kuchangia damu, aidha yeye mwenyewe anapata tatizo au ile damu ambayo tumeitoa inaenda kuleta matatizo kwa yule ambaye tuliotarajia kumpa ile damu. Hivyo basi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya ikaamua kuanzisha hiki kitengo, na maana tukasema kwamba mwaka 2005 tukaanzisha hiki kitengo kikawa kinaitwa Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Na kazi yetu kama nilivyosema awali ni kuhamasisha jamii juu ya uchangiaji wa damu kwa hiari. Kwa hiyo kuanzia hapo tukaanza shughuli zetu kidogo kidogo, na tulianza katika mashule yetu ambako kwa sababu ndio tulikuwa ndio rahisi kuwapata watu ambao wamejikusanya kwa pamoja. Kwa hiyo tukaanza kuhamasisha jamii katika mashule yetu, lakini kama ninavyosema taratibu taratibu siku zimekwenda mpaka sasa hivi tumekuwa tunakwenda sehemu tofauti.
Nimefikia.
Yaani kama nilivyosema tangu mwaka 2005, 2006 mpaka 2017 mambo mengi yameweza kutokea, mambo mengi au mabadiliko mengi yameweza kutokea. Moja kati ya mabadiliko hayo katika kupata misaada tuliweza kusaidiwa na ndugu zetu wa Kichina, walitusaidia basi ambalo lilitusaidia na linatusaidia mpaka leo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu lenyewe limekuwa ni basi, ukiliona ni basi, lakini ndani yake limejengwa kama ni hospitali. Wengine wanatumia neno kama ni hospitali, lakini sisi tunasema kwamba kitengo, yani imekuwa equipped kabisa na zana zetu zote za kuchangia damu zimo mle ndani ya lile basi.
Hospitali, yeah.
Kwa hiyo lile basi linaweza likatoka hapa likaenda hata pale Magirisi, watu wanacheza mpira pale, lakini basi limepaki pembeni. Yule ambaye yuko tayari basi anaweza akapata ile huduma hapo hapo ya kuchangia damu. Tunakwenda masokoni, watu wako masokoni wanafanya shughuli zao za masoko, lakini wakati huo huo tunakuta kwamba watu wanao nafasi ya kuja kuchangia damu pale pale sokoni, iwe Marikiti pale sokoni Marikiti nani Darajani, au iwe Mwanakwerekwe, au iwe Sateni, au mahala popote pale ambapo pana mkusanyiko. Kwa hiyo katika hili tumeweza kufikia sehemu kubwa ya wanajamii katika kufikia lengo la kukusanya damu au kuchangia damu kwa hiari kwa ajili ya kuweza kusaidia familia zetu.
Tunataka kujua Bwana Omar, ni vigezo gani mtu ambaye anayetakiwa kuchangia damu anatakiwa kuwa navyo, ama ni mtu yoyote tu yule anachangia damu hii?
Asante. Na kama nilivyosema, tulipoanzisha hiki kitengo ina maana kwamba kilikuwa kina utaratibu. Utaratibu wetu au sifa ya mchangiaji wetu wa damu, kwanza kabisa mchangiaji wetu wa damu anatakiwa awe na umri kuanzia miaka 18 na miaka 65. Yaani tunasema asipungue miaka 18 na asizidi miaka 65. Pia mchangiaji wetu wa damu anatakiwa awe na uzito usiopungua kilo 50. Kwa hiyo tunasema mchangiaji wetu wa damu anatakiwa awe na kilo 50 na kuendelea. Sifa ya tatu, mchangiaji wetu wa damu anatakiwa awe na damu ya kutosha. Na katika hii kuchangia damu ya kutosha, sasa hapa unaweza kukuta kuna nani mbili, kwamba kwa sababu mchangiaji wa damu au wachangiaji wetu wa damu ni watu wote, wanajamii wote, awe mwanamke awe mwanamme, kwa sababu kuna fikra nyingine au wanajamii wengine wanafikiria kwamba swala la uchangiaji wa damu labda ni la mwanamme peke yake. Hapana, tunasema kwamba hata mwanamke anaweza kuchangia damu na ni mchangiaji, na tunao wao wachangiaji.
Yeah.
Lakini katika swala hili kuna sifa kidogo hapa itabadilika kwa mwanamke na mwanamme. Mwanamme atatakiwa achangie damu akiwa tayari damu yake isipungue 90%. Tunasema 90% au kwa lugha ya kidaktari tunasema damu yake isipungue 13.5 gram per deciliter, ile hemoglobin yake. Kwa mwanamke anatakiwa damu yake isipungue 85%, au kwa hesabu za kidaktari tunasema damu yake isipungue 12.5 gram per deciliter, ile hemoglobin yake. Sifa ya nne sasa yenyewe inakuja katika ujumla wake kwamba mchangiaji wetu wa damu pamoja na hizi sifa za msingi, lakini pia anatakiwa awe na afya njema.
Yeah, okay.
Kama vile nilivyosema kule mapema kwamba kulikuwa na wakati mwingine wachangiaji wetu walikuwa wanakuja kuchangia damu, kumbe wenyewe tayari ni wagonjwa.
Ni wagonjwa.
Na mchangiaji wetu wa damu anatakiwa asiwe na maradhi endelevu. Tunaita maradhi endelevu kama vile kifafa, kuna maradhi maarufu kabisa shinikizo la damu au blood pressure, asiwe na kisukari, asiwe na pumu, asiwe na kensa, asiwe na matatizo yote ambayo yeye kwa wakati ule anatumia dawa. Tunasema kwamba haya ni maradhi endelevu. Lakini pia asiwe hata maradhi ya kupona. Kwa mfano, asiwe hata na mafua, asiwe na homa, asiwe ametoka wakati ule tunasema, au hata sasa hivi asiwe katika tiba, labda ana matatizo ya mkojo, wanasema UTI, ni maradhi ambayo watu wengi yanawasumbua sumbua. Asiwe na UTI, labda anatumia dawa sasa hivi za UTI, labda anatumia dawa sasa hivi labda za mafua, au anatumia dawa labda za matatizo mengine yote, labda tumbo, matumbo yetu ya kuhara, labda ana typhoid na mambo kama hayo. Pia huyu mtu atatakiwa asichangie damu kwa wakati huo mpaka atakapomaliza haya matumizi yake ya dawa. Lakini yule ambaye maradhi yake ni ya kudumu, yeye atakuwa tena si mchangiaji wa moja kwa moja. Ina maana kwamba tutakuwa yeye hawezi kuchangia tena katika maisha yake. Kwa yule ambaye atakuwa na maradhi, tunasema maradhi endelevu au tunasema chronic disease. Kwa hiyo akishakuwa na sifa hizi nne, basi huyu mtu anaweza akachangia. Lakini pia huwa tunaongezea kwa mwanamke kwa ile siku au ule wakati ambao anataka kuchangia, basi pia anakuwa na mambo manne ambayo tunamuongezea asiwe nayo. Kwa mfano, mwanamke kwa wakati ule anapotaka kuchangia asiwe mjamzito, kwa sababu tunajua tena mama mjamzito hawezi kuchangia damu. Asiwe katika kipindi cha hedhi, asiwe ananyonyesha. Na hapa tukisema kunyonyesha tunakusudia zaidi nini? Mtoto aliyekuwa chini ya miezi 6. Zaidi ya miezi 6 tunasema huyu mama kama atakuwa yuko vizuri anaweza akachangia, kwa sababu tayari huyu mtoto, kwa sababu kitaalamu au kidaktari wanasema kwamba mtoto chini ya miezi 6, hata daktari wetu ile maarufu Dr. Ali Amri anasisitiza sana, anatakiwa asipewe chochote, ategemee ziwa la mama. Sasa kwa sababu anategemea ziwa la mama, basi tusimchukulie ili ziwa lake vile vyakula ambavyo anavyo kutokana. Kwa hiyo huyu mama anayenyonyesha mtoto chini ya miezi 6, ndio maana tunamwambia yeye hawezi Kuchangia, kwa sababu tutapunguza virutubisho ambavyo vinatakiwa kwa mtoto wake.
Naam.
Lakini mtoto atakayekuwa zaidi ya miezi 6, huyu mama kama ana vigezo vile vya msingi, basi naye anayo nafasi ya kuchangia. Na tunachangia chupa moja, kitaalamu tunaita chupa moja, lakini ule ujazo wenyewe ni mililita 450. Na kwa mwanamke anachangia kila baada ya miezi 4 na mwanamme anachangia kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo tunakuta kwamba mwanamme anao uwezo wa kuchangia mara 3 katika kipindi cha mwaka mmoja, na mwanamke anayo nafasi ya kuchangia mara 3, mwanamme anachangia mara 4, mwanamke anachangia mara 3 katika kipindi cha mwaka mmoja.
Mara tatu.
Lakini bado kuna changamoto ya kina mama kwenu.
Mhm.
Kama Bisaumu hapo na watazamaji wetu ya kina mama watasema kwa nini sisi wanawake?
Mm. Mm.
Bado mnayo haki, kwa sababu na kama mnavyosema wenyewe mnagombea sasa hivi haki zenu na nyinyi mnataka haki sawa, mmetumia mapesa yetu kibao kwenda kule Beijing.
Mm. Sawa sawa. Mhm. Mm.
Sawa, pia mwanamke atakuwa nayo nafasi ya kuchangia kila baada ya miezi 4 iwapo tu atakuwa ana vile vigezo, na yeye atakuwa tu kwamba hayuko katika yale mambo matatu ambayo yanamhusu mwanamke peke yake, yani asiyo katika hedhi, asiyo mjamzito na asiyo ananyonyesha, ana afya nzuri, basi hata na yeye mwanamke anao uwezo wa kuchangia kila baada ya miezi 3 na akachangia mara 4 kwa mwaka.
Ah, okay. Anaruhusika kuchangia. Mhm.
Baada ya hapo, kile ambacho unakichangia sasa tunasema damu salama. Tunasema kwamba tunaipataje damu salama? Umeniuliza hili swali la msingi kabisa.
Mm, yeah, uh-huh.
Damu salama kwanza ni vigezo hivi ambavyo huyu mchangiaji anavyo. Atakapokuja na maana kwamba tayari ana vigezo, na maana yuko salama. Vigezo vitakavyofuata baada ya pale ni sisi kumfanyia vipimo vya awali. Vipimo vya awali tutakupima huo uzito, tutakupima hiyo wingi wako wa damu, tutakupima vile vile shinikizo lako la damu. Na baada ya kuchangia hii damu pia itapimwa. Lakini kabla hii damu kuchangia, bado wewe tutakupima, wanasema tutakupima verbally, tutakupima kwa maneno. Yaani tunasema kwa kwenu nyinyi watu wa habari mnasema mtamfanyia interview.
Mm, interview.
Kwa hiyo na sisi tutakufanyia interview ya maneno. Ushaona, tutakuuliza juu ya mtiririko wako wa maisha katika kipindi cha wiki 2 mpaka miezi 3 iliyopita. Uliwahi kuwa na tatizo la aina yoyote? Kuna kitu tunaita wenyewe kinatayarisha kama tunaita ni questionnaire. Ni maswala ambayo tutakuuliza wewe ya kiafya. Yale maswala ndiyo yatakayotupeleka kwamba huyu mtu yuko salama na huyu mtu yuko hatarishi. Kwa hiyo tutakapokukuta kwamba uko hatarishi, tutakwambia kwa sasa hivi huwezi ukachangia damu. Na hili ndio sifa ambayo mtu anaweza akatoka huko akaja mpaka pale kwetu, au tukamfuata akaja kutaka kuchangia damu na tukamwambia kwa leo huwezi kuchangia damu kutokana na mazingira uliokuwa nayo. Kwa mfano tukamuuliza mtu, je, uliwahi kuugua malaria katika kipindi cha wiki 2 zilizopita? Akatuambia ndio. Ina maana kwamba huyu mtu hataweza kuchangia damu leo kwa sababu katika kipindi cha wiki 2 zilizopita alikuwa tayari yuko katika dozi ya malaria.
Anaugua.
Au katika lile lile tena, je, uliwahi kutumia dawa za aina yote? Ndio, labda nilikuwa kwenye tiba mie. Ulikuwa una tiba gani? Niliwahi kutembea sijui sehemu fulani nikapata matatizo ya tumbo, labda homa za typhoid. Tunamwambia kwa sasa hivi huwezi kuchangia damu. Na ukiondoa hapo, na katika yule ambaye ana shinikizo la damu, tumekupima tumekuta nani mapigo yako au presha yako iko juu, kwa siku ile tutakwambia kwa leo hebu kapumzike. Ikiwa kwamba ni mara ya kwanza, tutakupa wiki moja, hebu kapumzike, alafu tuje tuone. Utakuja tena tutakuta kwamba iko juu. Utakuja tena tutakuta kwamba iko juu. Kama mara tatu, tutajua kwamba pamoja na kwamba wewe mwenyewe labda kibinadamu ulikuwa hujijui, lakini sasa utakuwa umepata nafasi nyingine pia ya kuweza kujijua kwamba kumbe una shinikizo la damu, kwa sababu tumepima nini shinikizo lako la damu kama mara tatu, tumekuta una nini? Una matatizo ya kuwa shinikizo lako la damu liko juu. Kwa hiyo pale tunakuwa tumepata screening, wanasema tumepata nani ya mwanzo, huyu mchangiaji wa damu, kwamba damu yetu tunatarajia kwa 80% hapa kwamba hii damu iko salama. Tukitoka pale sasa unachangia ile damu. Ukisha kuchangia damu, ile damu sasa yenyewe na sisi kabla ya kuipeleka kwenye hospitali zetu, tunaenda kuipeleka kwenye maabara zetu, tunaipima maradhi ya aina 4. Ile damu kabla ya kupelekwa hospitalini kwetu tunaipima maradhi ya homa ya ini yanaitwa hepatitis B, tunaipima maradhi ya homa ya ini yanaitwa hepatitis C, tunaipima maradhi ya zinaa tunaita au maradhi ya kujamiana kaswende au tunaita syphilis kwa Kiingereza au kwa kitaalamu, na pia tunaipima maradhi ya HIV au tunapima maradhi ya ukimwi. Hapa mara nyingi huwa tunazungumzia kwamba tunapima HIV, hatupimi maradhi ya ukimwi, kwa sababu unapopimwa damu siku zote unapimwa HIV, hupimwi ukimwi. Kwa hiyo hii damu itapimwa maradhi haya ya aina 4. Pia mwisho kabisa tutaipima kundi lako la damu au grupu la damu. Kwa hiyo hiyo damu itakuwa imepimwa maradhi 4 na imepimwa grupu lake la damu, tukaijua kwamba hii damu iko salama kwa maradhi 4, na tukichukua yale maelezo au Vielelezo ambavyo tumevipata kwa mchangiaji mwenyewe kabla, tukajua kwamba damu iko salama, na wakati huo tukajua kwamba ina grupu la aina kadhaa, labda mfano ni grupu A au grupu B, grupu AB au grupu O. Kwa hiyo itakapokuwa tayari sasa ile damu tunakuwa tunaipeleka sehemu zinazohusika, na si nyingine ni sehemu za hospitali zetu. Kama tunavyojua sasa hivi tuna hospitali zetu nyingi tu ambazo zina wagonjwa wanalazwa na wanahitaji damu. Kwa hiyo tunaipeleka katika hospitali zetu.
Labda kwa mwaka Bwana Omar, mmejipangia labda kukusanya chupa ngapi za damu salama?
Nashukuru kwa hilo. Kwa kweli kama nilivyosema, taasisi yetu imeanza tangu mwaka 2005. Tulipoanza tulikuwa tunaanza polepole. Tunaanza polepole, tulikuwa tumeanza kuweka target ya chupa 500, chupa 1000, chupa 11,000, chupa 12,000 mpaka hivi, yani huu mwaka 2020, wanasema 2020, mwaka huu 2020 tuna lengo la kukusanya chupa 20,460.
460.
20,460. Na hii inakuja kila mwaka kama nilivyosema.
Inaonekana.
Kwa mtu ambaye atakuwa na kumbukumbu, mwaka 2005 ni miaka 15 iliyopita, kuna baadhi ya hospitali zilikuwa hazipo. Mfano mzuri tu kwamba hata hospitali yetu kubwa ambayo tunaijua kwa sasa hivi global ilikuwa haipo. Hospitali yetu ya Rahma ilikuwa haipo.
Ilikuwa haipo.
Kuna hospitali yetu ya jeshi ambayo ilikuwa kule iko Bububu ilikuwa haipo. Kuna hospitali sasa hivi imeanzishwa iko hapa Fuoni, Tawakal. Zote hizi tunasema hospitali za, tunaita hospitali za private au hospitali za binafsi zilikuwa hazipo. Kwa hiyo sisi target au malengo yetu yalikuwa ni kukusanya damu kwa ajili ya hospitali zetu tu za serikali, na ambazo kubwa kuliko zote zilikuwa mbili, tunaweza kusema. Ilikuwa ni ya Kivunge na ya Mnazi Mmoja. Na nyingine ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinaendelea hapo ni ya Mwembe Ladu na Makunduchi. Na unaweza kukuta kwamba hata kwa wakati huo mara nyingi hawa wagonjwa, mfano Makunduchi, mfano Kivunge, mfano Mwembe Ladu, mgonjwa akihitaji damu basi ni kwanza kabisa ni kumsafirisha. Wanamtoa kwenye hizo hospitali na kumleta hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba wahitaji walikuwa wachache, walikuwa ndio kama hivyo, tulikuwa tunaweka lengo la kukusanya chupa 500. Kila mwaka ulivyokuwa umekwenda na unani mahitaji yakawa makubwa, ndio hivyo tunavyozungumzia kwamba mpaka imefikia sasa hivi tuna lengo au tuna target ya kukusanya chupa 20,460.
Bwana Omari, tumepata kufahamu mengi ambayo umeelezea kuhusiana na swala zima la damu salama, lakini tunataka kujua kutokana na hili janga ambalo limekumba taifa, kupitia mkusanyiko tumeelezwa kwamba hautakiwi, na nyinyi pirika zenu mnakuwa sana labda katika sherehe, katika nini, mnakuwa mnaenda pale na gari lenu mnahamasisha watu wanakuja wanachangia damu.
Ni kweli. Hautakiwi, ni kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kupitia hili mmejipanga vipi ili kuona kwamba huu mkusanyiko haupo na hautakiwi na watu pia wanajitokeza kuja kupima damu salama?
Ndio. Asante. Kwa kweli kama taasisi, kama tulivyozungumzia, na tuko chini ya Wizara ya Afya, tuko chini ya serikali, kwa sababu hiyo lilipotokea hili ilibidi lazima na sisi tujipange. Kama tulivyosema kwamba tuna lengo na ni lazima kwamba taasisi iwe na, wanasema iwe na plan B, kwamba likitokea hivi tutafanyaje. Tunashukuru serikali na sisi kupitia Wizara ya Afya tulianza mikakati. Wa kwanza kabisa ni kujiorganize. Anasema kwamba tulijua kwamba kutakuwa na hili tatizo baadaye, kwamba kutokana na haya namna mikusanyiko itakuwepo, tuliweza kuwasiliana na Wizara ya Tawala za Mikoa na vikosi vya serikali na wanasema vikosi maalum. Tukaomba kule kwamba tuende kwenye vikosi vyetu wakati ule kabla watu hawajaanza kufanya nini, ili tuweze kupata damu za akiba kwanza. Na tunashukuru sana na wizara ilitukubali na tukapewa go ahead, wanasema tukapewa ruhusa ya kuingia katika vikosi vyetu. Tukaenda pale kwa wenzetu JKU pale Sateni, tukaenda kwa JKU wenzetu pale Mtoni, tukaenda kwa vikosi chetu cha KVZ. Tunawashukuru sana, walijitokeza askari wengi na tumeweza kukusanya damu. Kwa sasa hivi tumekuwa tuna damu kidogo za akiba ambazo zinaanza kutuvuta kuelekea huko na kuelekea. Lakini pia sisi wenyewe kama wenyewe tunakuwa tunasema tuna database yetu, tuna wachangiaji wa damu ambao tunao, tuna majina yao, tuna adresi zao na namba zao za simu. Kwa hiyo wenyewe tunawasiliana nao katika utaratibu ule wa kidogo kidogo. Yule ambaye tarehe yake imeshafika ya kuchangia damu, tunawasiliana naye kwa kumpigia simu, au kama ni wengi tunawapigia, tunatumia message kwamba angalau watu 20 mpaka 30 kwa siku, na wenyewe wakija pale tunakuwa tuna utaratibu nao ule wa kupunguza msongamano. Tunakuwa na utaratibu kwamba wasikae muda mrefu, akifika pale mtu anafanyiwa huduma za haraka na anaenda zake. Kwa hiyo tumejipanga katika hali hiyo, na tunamuomba Mungu atuondolee hili janga, kwa sababu hata kama litakuwa tunaendelea katika utaratibu huo, lakini tunahofia kwamba Wanasema crisis itakuwa kubwa, yani kama tutakuwa na, kwa sababu damu zetu, kwa sababu kuna changamoto kubwa ambayo ni kubwa, wanajamii wengi hawaifahamu hata nani, kwamba lile tatizo la kukusanya damu lenyewe lina changamoto yake, kwamba zile damu zetu tunazozikusanya hata ziwe nyingi za kiasi gani, wanasema ile chupa yenyewe ya damu ina, wanaita kitaalamu wanasema ina lifespan, ina siku zake za kuishi.
Amen. Ndio.
Ina maana kwamba tunasema inafikia siku ina expire.
Okay. Ah.
Kibaya au kizuri au cha hatari zaidi ni kwamba ni siku 35 tu. Ina maana damu tutakayoikusanya leo, umenifahamu eh? Baada ya siku 35 hii damu inakuwa haitoshi, haifai. Yani lazima tunasema kitaalamu ime expire, haitumiki tena. Sasa hii ndio changamoto ambayo tutake tusitake lazima tutakumbana nayo. Kwa sababu gani? Hata tukisema labda wanajamii au tuseme kama tulivyotoa mfano kwamba nani askari wetu labda wa jeshi la wananchi, vikosi na nini na wananchi wote kwa ujumla, tuseme leo tufanye lile unasema bonanza la nguvu kabisa la kukusanya damu, basi zenyewe hata ziwe 10,000 tuhakikishe kwamba baada ya siku 35 zote tutafanyaje?
Muda unatuacha mkono.
Tutazimwaga. Kwa hiyo na tunajikaza au tunajipanga katika hilo, na katika utaratibu wetu huo ni kwamba tumeweka utaratibu huo kwamba wachangiaji wetu tutakuwa tunawapigia simu na inapobidi tutakuwa tunarudi tena kwenye vikosi vyetu, kwa sababu kama ni wafanyakazi bado wao wanaendelea pale makazini, na tunakuwa tuna utaratibu hata tukifika na wao kwao tuweze kufanya shughuli zetu bila ya kukusanyana kwa pamoja.
Ndio.
Lakini swala la ukusanyaji wa damu litabaki pale pale kwa sababu haliwezi kusimama.
Kuna swali kwa haraka haraka, muda nao unatuacha mkono.
Naam.
Kunakuwa kuna tetesi nyingi, mara nyingi sana tunakuwa yanazungumzwa haya mitaani kwamba utakuta mtu anajitolea anachangia damu miaka yote, lakini anafikwa na tatizo, anakwenda hospitali, yeye anatakiwa achangie, na huku yeye alikuwa anachangia damu.
Ndio, najua. Ndio.
Kwa hiyo anaambiwa bwana, ili upate damu utiwe damu lazima uchangie kiasi fulani. Kwa hiyo inakuwa ni kilio, yani vilio vya watu wengi sana.
Labda achangie damu yenyewe au achangie pesa.
Kwa hiyo achangie damu, ile damu ambayo atakayotiwa yule mgonjwa aitolee pesa ilipie, na huku yeye alikuwa anachangia. Lakini hata kwa mfano yule ambaye alikuwa hachangii hiyo damu, kule hospitali akienda kutibiwa ile damu, labda ana tatizo la damu, anaambiwa achangie pesa ili damu ainunue.
Ndio.
Hili swala, ile damu kweli inastahiki kuuzwa pale hospitalini ama imetolewa watu ni bure ama vipi?
Bure.
Hebu leo tuweke wazi ili mtazamaji naye pia apate kufahamu, ikiwa muda nao pia unatuacha mkono.
Ni swali zuri kwa kweli. Lina sura mbili kwa haraka haraka kama alivyosema, lina na nini swala ambalo ni zuri lakini muda umetutupa. Ni kwamba kulipia, hatusemi kama kulipia fedha. Damu ni bure. Mchangiaji asiwe mchangiaji, atakayepewa damu katika hospitali zetu inakuwa ni bila ya malipo. Tunasema damu inachangiwa bila malipo na mgonjwa anapewa bila malipo. Lakini kuna changamoto ndogo kidogo, kama mgonjwa atakuwepo katika hospitali ya private au hospitali za binafsi, kunakuwa kuna chaji fulani ambayo wanachaji wale wenye hospitali binafsi, hizo zinakuwa ni kwa ajili ya service wanaita zile huduma, lakini sio kununua ile damu. Lakini kuna sura nyingine ya pili ya kusema kwamba mchangiaji amechangia, anafika anaambiwa uchangie tena damu. Hili kusema kweli itategemea vile vile na mazingira. Kwa sababu gani? Mchangiaji anaweza kawa nimechangia, labda mfano ni mimi nimechangia labda chupa mbili, na anayeumwa sasa hivi ni mke wangu, na mwenyewe pia anatakiwa apewe labda chupa tatu. Unakuta kwamba nini hapa? Unakuta kwamba wewe mwenyewe umeshafanya nini? Umezidiwa kiwango, kwamba ulichangia chupa mbili, mgonjwa anatakiwa chupa tatu. Kwa hiyo kuna sura kama hii inatakiwa, inahitaji muda mrefu, lakini niseme kitaalamu kwamba itakapotakiwa basi tunakuwa tunamshauri mchangiaji kwamba na yeye aendelee kuwa mchangiaji, lakini mara nyingi, kwa asilimia nyingi, kwamba huwa tunapenda kwamba ahamasishe na jamii wenzake waje wachangie ili ile damu ni bure.
Kiufupi maelezo yako, damu ni bure.
Kwa ile ya kuchangia sio kulipia pesa. Tunachokuwa tunalipia pale ni huduma kama ni hospitali ya private. Lakini kama ni hospitali ya serikali kwetu Mnazi Mmoja, Makunduchi, Kivunge, Mwembeladu, huko utoaji wa huduma hizi ni bila ya malipo.
Asante, nikushukuru sana mtazamaji. Unajua mambo ni mengi sana lakini muda hautoshi. Nasikitika kusema hivyo. Natamani ningeendelea kuwepo na tukaweza kuyapata mengi mengi, kwa sababu yapo mengi, mambo mengi sana tunahitaji kujua mimi na wewe, lakini muda ni ukuta, nikishindana nao tutajikuta kesho tunakuja hatuna vidole hapa. Nikushukuru sana kwa time yako, nikushukuru sana kwa kuweza kuniangalia na kuweza ku like, ku comment, pia kusubscribe kupitia channel yetu ya ZinjibarTV.
Bahari ya Zanzibar, nikwambie endelea kuangalia vipindi vyetu. Nikushukuru sana mgeni wangu.
Asante.
Nikushukuru sana, karibu tena Zinjibari TV.
Asante, nimefika.
Kwa lolote lile, karibu tena.
Asante sana.
Okay. Mimi sina tena la ziada, tukutane tena kipindi chingine kijacho. Usisahau kulike, kusubscribe pia kupitia channel yetu. Nikushukuru sana DOP, msimamizi nyuma ya kamera, nikushukuru sana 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 kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki. Nikushukuru sana mkurugenzi wa Zinjibari TV Mardhia, Sheikh Salum Mardhia, nikushukuru sana, uwepo wako ni muhimu sana kupitia Zinjibari TV. Bye bye.